Karibu Marende. One minute, please.
Hamjambo wote, Mrembe bosi, Mrembe Chechirongo. Yangu mambo mengi yameongewa, yangu yatakuwa tu yafuatayo. Ya kwanza ni kuwa kwamba Cyrus alikuwa rafiki wangu wa karibu na nimefanya na yeye kazi miaka mingi, tulikuwa na ushirikiano mkubwa. Hata Mama Selina alipoaga, wale walikuwa hapa, mnakumbuka nilikuja kwa hiyo mazishi kwa sababu tulikuwa na uhusiano wa karibu. Cyrus alikuwa anazungumzia umoja wa Waluhya na pia alizungumzia umoja wa Kenya, na nataka kuwahakikishia kuwa yeye alikuwa hazungumzi tu, alikuwa pia anatenda. He actually demonstrated his words by action. Mwaka wa 2008 wakati tulikuwa na kura huko bungeni imewaka sana ya kuchagua spika, ndugu zangu wengine hata wako hapa walikuwa ni Waluhya, lakini walikuwa wanatetemeka wakati kura ilitakikana ipigwe. Wengine hawakunipigia, walipigia Masai anaitwa Kaparo. Lakini Cyrus alikuwa na msimamo wa ukweli, alinipigia kura na nikashinda Kaparo na kura mbili, wengi mtakumbuka. Kwa hivyo tukiongea maneno ya umoja, ushirikiano wa Waluhya, lazima tuifanye kwa vitendo pia. Nataka kuelekea kumaliza na kutoa faraja yangu kwa familia ya marehemu ndugu yangu, na niwaeleze Wakenya hivi: katika siasa yetu, the politics and leadership of this country, there is a lot of hypocrisy and deceit. We say things that we don't believe in, things that we don't practice. Kwa sababu mimi nimeona watu ambao walisukuma ndugu yangu sana Cyrus Jirongo, wengine wanamsukuma mpaka wanamwelekeza kotini, wengine wanamsukuma wanamnyang'anya mali yake. Sasa naona wamejipanga laini, ndio wanaombeleza kabisa kwa bidii. Mambo ya ajabu sana. Ndio sasa wanataka kupea praises na heshima kwa Cyrus, lakini ukweli hakuna. So going forward, for the Kenyan nation, if we really want to achieve that first world status that we are aspiring for, we must go back to the drawing board, reset our attitudes so that we rediscover our values and ethos to go forward to that first world. Otherwise, it will continue us to remain evasive maybe forever. Alafu sasa niulize, na sisi wote tunapendeza hivyo, Mwenyezi Mungu aiweke mahali pema roho ya marehemu Cyrus, asafiri salama. Fare thee well, my brother. Asanteni.
Asante aliyekuwa National Speaker wetu Kenneth Marende. Kabla hajakaribisha mzee Atwoli.